Wenzangu waliotangulia mengi wameongea, tusiongee mengi, lakini kikubwa zaidi Swahili Flix wamekuja kama wakombozi wa kazi za sanaa zote. Tuna mambo mengi tulikuwa tunafanya na tumekuwa tukibadilika. Wengi mnaona sasa hivi tumerudi kwenye series. Na wengi wenu mmeangalia Bongo Dar es Salaam, mmeangalia Kiu ya Kisasi na series zingine nyingi ambazo zimekuwa zikionyeshwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, na hizo zote tunazienda kuziweka kwenye Swahili Flix. Lengo hasa ni watu wote waweze kuona kwa wakati mmoja na sehemu yoyote mtu alipo. Popote duniani mtandao huu unaonekana na ndugu zetu, marafiki zetu, Watanzania wengine wanaishi nje ya nchi wanaweza kutuangalia kupitia Swahili Flix. Kwa hiyo sisi wasanii tunasema kazi zetu zote tutakuwa tunaziweka humo. Pia uzinduzi nadhani umetangazwa hapa ni kati ya tarehe 30 au tarehe 31, maana tarehe kamili haijawa rasmi. Tarehe 31 itakuwa ni tarehe 31 siku ya Jumamosi, waandishi mlidake hilo, nimenong'onezwa na uongozi hapa. Kwa hiyo tunatazamia kuleta watu tofauti tofauti kutoka duniani ambao wanashiriki katika kiwanda chetu cha sanaa. Wengine ni kutoka Hollywood kabisa na baadhi wengine kutoka Nollywood. Kwa hiyo tunategemea kupata ugeni mkubwa na hili likatangazwe kwa mapana zaidi, kwa maana tunachofanya tunakifanya kitu kikubwa zaidi, na tunategemea kabisa kampuni hii itatuinua kutokana na hali ya sasa hivi ya mabadiliko ya teknolojia, na ni kwamba watu wengi wamekuwa wakiangalia vitu vingi kwa kutumia simu, aidha laptop maofisini au kompyuta za kawaida. Kwa hiyo na sisi tunaelekea huko kwenye teknolojia ambayo inaendana na dunia inavyokwenda sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba hichi kitu kitangazwe kwa mapana zaidi ili Watanzania wengi wafahamu kwamba sasa wanaweza kuangalia Bongo Dar es Salaam, wanaweza kuangalia Kiu ya Kisasi, filamu zetu, series, documentary na vitu vingine kwa kutumia Swahili Flix. Asanteni sana.